Bodaboda, hiki chama cha bodaboda kiko kwa mfumo wa viongozi kuanzia kwenye maegesho kuja kata, wilaya mpaka mkoa. Inapokuja tatizo la mwenzetu kafariki, huwa tuna utaratibu wa viongozi wetu kutuletea fomu kwenye maegesho yetu. Ile fomu inakuwa imeorodheshwa kutokana na wingi wa wanachama wa egesho hilo. Sasa zile fedha zinazotoka huwa zinakusanywa na viongozi, wanazileta ofisini, wanaziratibu upande wa kusaidia msiba huo. Baada ya hapo tunatangaziwa kwamba muda kadhaa tunatakiwa kukutana ofisini kusomewa mapato na matumizi. Ndio huwa ni utaratibu wetu. Lakini kadiri ya siku zinavyokwenda, hiyo utaratibu wamekuwa wanauvunja. Hivi juzi hapo umetokea msiba. Ulipotokea msiba, zile fedha hazijafikwa kwa mlengwa mpaka leo ndo zinakuja kuchukuliwa. Naomba niwaambie bodaboda, hizi fedha zilizoletwa kule sio za msiba wa leo. Zimeletwa fedha za msiba ulioisha, kwa sababu taarifa tumepata kwamba zile hela wanachama wale mfiwa aliyefiwa, hizo hela hazijamfika.
Ambao na siku sita
Kwa hiyo kule tumeletewa zile hela, na sisi baada ya kubaini hilo tumeamua kuzuia maiti asizikwe, turudi naye mpaka ofisini tuondoe. Kitu cha kwanza tulichokiamua, tunaondoa uongozi. Hatuna imani na viongozi. Baada ya hapo tutakuja kufuata taratibu za msiba.
Pale kijiweni kwetu hawa watu wametunyanyasa muda mrefu sana.
Miaka saba uongozi
Hapa jana tu kulikuwa na mchango wa mfiwa ambaye ni wajuzi.
Miaka saba uongozi gani huo?
Wametuchangisha pesa nyingi, wametuchangisha pesa zetu, wakatuambia tuwaishe ili wapeleke msibani, lakini wafiwa hawajapata hata 100. Haya sasa tumechangishwa mchango mwingine ambao ni wa kwetu unaotuhusu.
Tuliza mikono.
Lakini hiyo pesa mpaka sasa hivi haijajulikana ni shilingi ngapi. Hela tuliyosomewa ni 800,000, wakati kiuhalisia ilitakiwa tuambiwe angalau milioni 2.5 hata 3 kulingana na wingi wa watu ambao uliopo kwa sasa. Umeona, kwa hawa viongozi wameshatuibia hii kuanzia muda mrefu sana. Na kuna kiongozi mmoja anaitwa Fred ambaye alikuwa anaongea maovu yao, waliamua kumtoa kwenye uongozi ili waendelee kufanya mambo yao. Sasa leo tumeamua waondoke rasmi.
Wao wamevunja katiba ya bodaboda, wamekaa kwenye uongozi kwa muda wa miaka isiyopungua 7, na wakati kila baada ya miaka 3 tulikuwa tufanye uchaguzi. Kamati ya maafa wameitana wao, hawakutushirikisha sisi watu wengine. Ndio maana changamoto kama hizi zinatokea, wanakula hela za watu, wanashindwa kukaa ofisini na kutufanyia kazi sisi tunaochanga hizi hela. Ni kweli, ili hapa kitu kieleweke, inatakiwa waachie madaraka, tuweke watu wengine tunaowachagua sisi.
Tumeenda kwenye msiba kwa ndugu yetu, ndugu marehemu Abeli, tumechukua mwili tumekuja nao hapa ofisini. Hatuna imani na huu uongozi uliokuwepo wa Karosi. Tumekuja tumewatoa ofisini, wote wako lock-up, mwenyekiti ndio amekimbia. Na hizi kufuli mnazoziona ndugu waandishi, hizi kufuli tumenunua sisi kwa hela yetu. Sasa hivi tunafunga mpaka tupate mwafaka wa hizi hela zinazopotea ofisini.
Shilingi ngapi zilizopotea?
Zilizopotea zimepotea hela za msiba, tukipiga takribani ni vijiwe 102, ni zaidi ya milioni 3 kila kijiwe kikitoa. Nasikia maiti tunaitoa kwa sababu viongozi wameshapelekwa polisi, mwenyekiti kakimbia, tunaacha tumefunga ofisi, tunamrudisha mochwari mpaka tupate mwafaka zaidi.
Hili ni tukio ambalo Waswahili wanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Huyu aliyefariki Aimini ni dereva katika egesho langu, egesho la mabasi stendi. Mimi pia naitwa kwa jina Selemani Mwakyembe. Aliyefariki anaitwa Doto Abeli. Hili ni tukio la kusikitisha.
Sio hivi. Changamoto hasa nini mpaka mmeandamana?
Changamoto ni kwamba kunakuwa na upotevu wa fedha. Kiujumla sisi huwa tunachanga takriban milioni 2.5 mpaka milioni 2.8 milioni, lakini hela zinazokuwa zinaonekana ni takriban 800,000, na hususan leo hii pesa zilizoonekana ni 800,000.
Lakini ukitafuta takwimu ya halmashauri ya mji huu wa Geita tunakusanya milioni 2.5 mpaka milioni 2,800,000, lakini pesa hazionekani. Kwa hiyo huu umma wote unaouona unataka haki yao. Mwandishi wa habari, hata Firauni naye alijitaga Mungu. Mwisho wa siku yalimkuta, kila lenye mwanzo huwa lina mwisho. Kimsingi hawa mabwana sasa, hizi suti walizovaa sio saizi yao. Waachie madaraka tupate uongozi mwingine ambao utamudu.
Sana kwa hilo. Lakini pia nawapongeza kwa umoja wenu huu. Mmeonyesha ni watu ambao mnapenda haki. Na kwa mtu ambaye anaharibu haki yetu, na sisi pia kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita hatutakuwa pamoja naye. Na mimi nilikuwa kwenye majukumu huko, nimepewa na mkuu wa mkoa, nilikuwa nafanya. Nikapokea hii simu. Nikaona hili kundi la muhimu sana kwetu. Ndio maana nikaacha shughuli hizo na kuja kuwasikiliza. Nilikuwa humo ndani nimepata mawili matatu kitu kilichotokea. Cha kwanza, mimi nawaomba huyo ndugu yetu aliyelala humo hana hatia hata kidogo. Si ndio hivyo tunakubaliana? Twende tukamstiri. Tukishamzika leo, mimi niwaahidi Jumapili tutaacha kazi zingine zote. Tukutane bodaboda saa 4. Wasafirishaji wote saa 4 tukutane Gedeko pale. Mimi nawaahidi nitakuja na mkuu wa wilaya, nitakuja na mkuu wa mkoa, nitakuja na RPC, tutakuwa naye pale. Tutasikiliza wote kwa pamoja na tutamaliza matatizo yote yanayotusibu. Kwa hiyo mimi niwaombe, kwa saizi hatutakuwa na maamuzi ya kutoa, lakini Jumapili tutapata maamuzi ya pamoja kwa kushirikishana sisi kwa sisi. Kwa sababu mimi naamini huu uongozi unatokana na ninyi nani wasafirishaji. Kwa hiyo kama ninyi hamtawataka viongozi, hata sisi tutakuwa upande wenu. Yaani kama ninyi hamwataki, na sisi tutakuwa upande wenu. Nimemtaarifu na mkuu wa mkoa kwamba niko hapa. Akaniomba kwa sababu saizi anampokea kiongozi makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Akimaliza Jumapili tutakaa wote tumalize haya. Lakini nimeambiwa mle ndani kuna mapungufu. Tumepiga hesabu haraka haraka ilikuwa inakuja kama 300,000 na kitu. Kwa hiyo mimi nawapa 500,000 hapa ili mwenzetu akastiriwe. Si ndivyo jamani? Alafu Jumapili tukutane wote pale tutamaliza. Si ndivyo jamani?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.